Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji wetu katika Candlestick Ministries. Ni mibaraka ya Mungu kwamba akatupa nafasi njema zaidi ili tukaweze kujifunza mengi jinsi apendavyo. Kabla hatujaanza, wacha tuombe kisha tuweze kuendelea. Mtakatifu Bwana Mungu, muumba mbingu na nchi, twalisifu na kulimidi jina lako. Asante kwa kutupenda, kutulinda mpaka wakati huu. Tuendapo kusikiza neno lako na wazo lako, nena nasi jinsi upendavyo. Nitumie tu kama chombo kupitia jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amina. Sasa basi, rafiki na ndugu mpendwa, jamaa, katika kipindi cha leo tunaangalia the origin of Sunday worship. Kumbuka tumeangalia katika sehemu ambayo tuliangalia the whole point at which the whole world is deceived at. Tukapata kitabu cha Quran, tukapata vitabu za elimu ya dunia kama kitabu cha English Aid na vitabu vingine kadhaa vinadhihirisha kwamba ni kweli kwamba siku ya saba ya wiki ni Jumamosi. Vimedhihirisha tu, vingine vimeandikwa hata na Wahindi. Tukaangalia kwa kitabu ambacho kinaitwa Biblia, tukaona ni ukweli pia. Tukaangalia kwa vitabu kadhaa, hata vitabu vya Wahindi vinadhihirisha. Kwa hivyo sasa swali ni je, kwa kawaida tumejifunza kwamba papa ama papasi ndiyo iliyoleta uabudu wa siku ya Jumapili, jambo ambalo ni kweli kulingana na maandiko, kitabu cha Danieli 7 mstari wa 25. Lakini swali ni je, binadamu yupi wa kwanza kuabudu siku ya Jumapili? Na alipoabudu, nini kilichomfanya abudu na baadaye mwisho wake utakuwaje? Asanti, wacha tukaweza kuingia. Nenda nami katika kitabu cha Mwanzo. Binadamu wa kwanza kuabudu siku ya kwanza ya juma ama Jumapili ni binadamu anayeitwa Kaini. Kitabu cha Mwanzo 4. Wacha tuweze kusoma. Tuanzie katika fungu la kwanza kisha tutaruka tu kidogo. Inasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto wa mwanaume kwa Bwana. Kwa hivyo Kaini amezaliwa katika sura ya 4. Twende katika sura ya 11 kisha sura ya 16. 11 hapa ni baada ya Kaini kumwangamiza Abeli, mtoto ambaye alikuwa wa pili wa Adamu, mtoto ambaye alikuwa amemtolea Mungu dhabihu ya kweli. Huu ni uabudu mara mbili. Kwanza wacha tuanze ni kuonyeshe uabudu huko mara mbili. Sehemu ya pili inaendelea ikasema, akaongeza. Nasoma sehemu ya katika verse 2 ya Genesis chapter 4 inaendelea, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamkubali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumkubali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini? Kwa nini una ghadhabu? Shika hiyo pointi ndugu yangu, kwamba hapa tunaona uabudu mara mbili, kwamba kuna uabudu ambao unafanywa na Abeli, kuna uabudu unaofanywa na Kaini. Huu ni uabudu mara mbili. Katika Biblia hakujai kuwa na vikundi vitatu, vikundi ni viwili tu. Aidha mimi ni wa kupata uzima wa milele ama ni wa kupotea. Aidha namwabudu Mungu ninavyofaa ama simwabudu. Kwa hivyo basi tumeona Abeli ibada yake imekubaliwa, ya Kaini imekataliwa. Wacha tuelewe kwa nini ibada ya Kaini ikakataliwa. Katika fungu la 16 inasema hivi, Biblia ya Kiswahili, na kisha nitachanganya na lugha kidogo nitumie Kiingereza. Inasema, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Biblia hii ingeweka katika Kiingereza ingesema East of Eden. Sikiza, ni Mwanzo Genesis chapter 4 verse 16. Kumbuka ndugu yangu, we are studying the Bible microscopically, every verse into consideration. Kwa nini? Yesu anasema kwamba hakuna hata kituo kimoja kitakachokosekana kutimia hadi dunia yote iweze kumalizika. Hakuna neno hata moja ambalo halitatimia. Genesis chapter 4 verse number 16 inasema hivi, And Cain went out of the presence of the Lord and dwelt in the land of Nod on east of Eden. You see, ukiangalia Kaini anaondoka katika shamba ama bustani la Edeni, anaenda upande wa mashariki. Sababu ni gani? Sababu ni gani? Ndugu yangu, utakubaliana na mimi kutokana na somo ambalo linaitwa Social Studies. Linasema hivi, sun rises from east and sets to the west. Huo ni ukweli. Hiyo ni somo. Lakini pia dunia tunaelewa ni ukweli kwamba jua linatokea upande wa mashariki linatua katika magharibi. Kwa hivyo Kaini alivyofanya, yeye alienda kuabudu kiumbe badala ya kuabudu muumbaji. Alienda kuabudu jua badala ya kuabudu aliyeumba hilo jua. Wacha nithibitishe. Kitu cha pili ambacho Kaini alifanya ndicho kile ambacho kinafanywa na upapa katika wakati huu. Kitu ambacho ni kuhamisha watu kutoka mashambani kuwapeleka mjini. Sikiza, nataka kukuthibitishia ibada ya Kaini ilikuwa ibada potovu, ibada ya Ibilisi. Ibada ya Kaini ilikuwa ibada potofu, ibada ya Ibilisi movu, Shetani. Angalia kitu cha pili ambacho Kaini alifanya. Kumbuka, angalia kitu cha pili ambacho alifanya baada ya kupata mtoto, alimpea jina, na usikize vizuri. Inasema hivi, tuendelee na fungu la 7, 17, inasema Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Enoko. Akamzaa Enoko. Na ujue kumjua ambayo imetumika katika Biblia, ambayo imetumika hata katika Mwanzo 4:1, ni kuwa na uhusiano wa kimapenzi. Naye Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Enoko. Akajenga mji, akauita Enoko jina la mwanawe. Ndugu yangu, Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 1:9, lililokuwako ndilo litakalo kuwako, lililotendeka ndilo litakalotendeka, wala jambo jipya chini ya jua hakuna. Kwa hivyo ni ukweli kwamba hata siku hizi utakuja kupata miji mikubwa, majengo makubwa yanapewa majina ya watoto ama ya watu waliohusika. Sijui kama unanipata. Kazi za binadamu zinapewa umiliki wa binadamu. Ndio maana hata katika nchi yetu ya Kenya, kwa wale ambao ni wa Kenya, utasikia kuna mahali kunaitwa Uhuru Park. Hilo sio jambo jipya, tunaliona kwa Biblia mwanzo. Kwa hivyo wacha nikuonyeshe mpango wa Mungu tofauti na ule wa Shetani. Angalia katika kitabu cha Mwanzo. Wakati ambapo Mungu aliumba, aliufanya nini? Katika kitabu cha Mwanzo 7, hapa ndipo Mwanzo 2:7, ndipo Mungu anaumba. Sikiza inavyosema. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampumzia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Kwa hivyo Mungu anapoumba, Mungu ambaye mawazo yake ni makubwa sana, Mungu mwenye hekima anaweka binadamu katika bustani, in the garden. Lakini binadamu yeye anajiweka kwa miji. Ndio maana mtu wa kwanza kujenga mji ni Kaini duniani. Wacha sasa nithibitishe kwamba huu uabudu ulikuwa ni uabudu wa sanamu, uabudu wa ibilisi, uabudu wa shetani. Ni ukweli kwamba Mungu na katika kuja kwake atakuja kutoka upande wa mashariki. Lakini wakati Mungu analeta mibaraka, shetani wanaigeuza inakuwa laana. Mungu anasema pumzika siku ya saba, uitakaze. Siku sita fanya kazi na ufanye mapenzi yako yote. Lakini siku ya saba ni sabato yake, itunze. Usifanye kazi wewe wala mwana wako wala binti yako wala mjakazi wako wa kiume wala yule wa kike wala ng'ombe wako wa kufuga wala mgeni aliyeko malangoni pako. Hiyo ni katika kitabu cha Kutoka kuanzia 20 mstari wake wa 8. Lakini shetani naye anasema pumzika siku ya kwanza ya wiki. Kwa hivyo Mungu akileta jambo, shetani analeta counterfeit. Kwa hivyo wacha nikuthibitishie uabudu huu. Tuende katika Mwanzo hiyo hiyo, tuone mtu ambaye anaitwa Nimrodi aliyejenga ufalme wa Babeli. Katika Mwanzo 10 mstari wa 8 inasema hivi: Kushi akamzaa Nimrodi, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi, hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Najua huu ni unabii ndugu yangu.
Tena tunaweza tukaisoma tu katika hali yake. Kuwinda wanyama. Kuwinda wanyama, tukiangalia katika unabii Danieli 7 mstari wake 24 tutapata kwamba mnyama, na Danieli 8 mstari wa 20 mnyama anawakilisha ufalme. Kwa hivyo Nimrodi alikuwa mwindaji wa wafalme, alikuwa akikonka ama alikuwa mshindi. Kwa hivyo angalia sasa, Nimrodi huyu huyu, sikiza alivyofanya. Sikiza alivyofanya katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo 10 mstari wa 31, kisha tuingia katika Mwanzo 11. Inasema hivi, mstari wa 31, hiyo inaeleza katika Kiingereza inasema hata yeye akakaa upande wa east. Wacha sasa tuangalie 30. Kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 30 kinasema, makao yao yalikuwa kutoka Mesha na kwa njia ya Sefari, mlima wa mashariki. Makao ya wana wa Nimrodi walikuwa upande wa mashariki, east. East, na emphasize in the side of east. Angalia fungu lake la kwanza na la pili, inasema hivi: nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare, nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wacha tusome katika Kiingereza tusikize hii tambarare ya Shina ilikuwa wapi, kwa sababu tutaiangazia siku zinazokuja. The plain of Shina, sikiza kilichotokea. Ni Mwanzo 11 mstari wa pili inasema hivi, 11 verse number 2. And it came to pass as they journeyed from east. So where are they coming from? Hawa watu mahali kwao wamepachukua kukiwa ni east, upande wa mashariki. As they journeyed from east, they found a plain in the land of Shinar and they dwelt there. Kwa hivyo watu wa Nimrodi, utawala wake bado wanaendelea kukaa in the side of east. Sasa east basi ina shida gani upande wa mashariki? Mbona tunasema ni waabudu wa shetani? Ni kwa sababu katika Ezekieli alieleza vyema zaidi, na kisha katika Paulo akaeleza katika kitabu cha Warumi. Sikiza, nachukua Biblia ya Kiswahili inasema hivi, kitabu cha Ezekieli 16 8:16. Ezekieli 8:16. Biblia Pumzi ya Mungu inasema 8:19. Wacha nianzie 15 ili tuweze kuelewa. Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya. Akanileta mpaka hua kwa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwa watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua. Kwa hivyo upande wa mashariki umekuwa ukielekezwa na ukifananishwa na uabudu wa jua. Sijui kama unanipata. Sun worship is always based in the east. Uabudu wa jua unaelekezwa upande wa mashariki, mahali ambapo jua linachomoza. Warumi naye anazungumza nini kuhusu watu kama hao? Ni Warumi wa kwanza. Warumi kwanza, sikiza anavyozungumza kuhusu watu hawa ambao walienda kuabudu, wakaabudu kile ambacho Mungu hakuwa amesema. Nataka tuanzie katika kitabu cha Warumi kwanza, tuanzie mstari wa 20 pale inasema hivi: kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumba ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kizazi, kwa kazi zake, yaani uweza wake milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu wasiomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzinzi wao, na mioyo yao yeye ujinga ikatiwa giza.
Wakijinena kuwa wenye hekima, wakakumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mifano na sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa zao za mioyo na heshima za miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakisujudia kiumbo na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele. Amina. Narudia katika kitabu cha Warumi 1 mstari wa 25, Biblia inasema hivi: kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba aliyehimidiwa milele. Amina. Kwa hivyo ndugu zangu, Kaini aliabudu kiumbe badala ya kuabudu Muumba. Sun worship, it is the worship of the creation instead of worship of the creator. Siku ya kuabudu Jumapili ni kuabudu shetani ambaye ndiye Mungu wa hiyo siku ya Jumapili, na kwa hivyo ukiabudu shetani unaabudu kiumbe badala ya muumbaji. Wacha nithibitishe katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9 na 11. Huu ni ujumbe wa malaika watatu. Sikiza anavyosema. Ufunuo ni 14 mstari wake ni wa 6, tutaanzia mstari wake wa 9 mpaka mstari wake ni wa 11. Inasema hivi, Ufunuo 9: na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea akimsujudu huyo mnyama. Mnyama ni mfalme ama ufalme. Mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana-kondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Kwa hivyo ndugu, kuabudu mnyama, kumbuka mnyama ni ufalme, na ufalme anayepeana mamlaka ya ufalme kuwepo ni Mungu. Kwa hivyo wakati ambapo tunaabudu, tunashujudu, tunasujudu, tunaabudu mnyama ama tunaabudu kiumbe, ni ukweli kwamba hatuabudu Mungu. Kaini kwa kufanya kutomtii Mungu aliabudu kiumbe. Kwa nini? Kutoelewa kote, upinzani wote utoka kwa mwovu Ibilisi. Kwa hivyo Abeli alitii Mungu, Kaini akamkataa kumtii Mungu, kwa hivyo akaabudu kiumbe. Kumbuka katika kitabu cha Mathayo, tunatamatisha kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 30. Inasema nini? Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 12 mstari wake ni wa 30. Inasema hivi, 30, mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami utapanya. Kwa hivyo Kaini kwa kukataa kukusanya pamoja na Mungu ama kuwa upande moja na Mungu, aliweza kujichagulia kuwa upande wa movu ama mpingamizi wa Mungu ambaye sio mwingine bali ni movu Ibilisi. Ombi langu ni je, unapoenda uangalie katika the point which whole world is deceived at. Waislamu wamekiri kwamba Sabato ni Jumamosi, na wao wengine wote tumefanya tu, nenda ukatizame. Kwa hivyo huu uabudu uliletwa na Kaini. Sehemu nyingine tutaangalia ulikujaje, ni kina nani walikuja na ni kina nani walileta. Mungu akubariki. Tuombe. Mwenyezi Mungu, twasema asante kwa upendo wako. Tunaomba msamaha wa dhambi zetu. Tuongoze tukapate kukusifu, kukuabudu, kukujua na kukutumikia. Tushapata na tukagundua kwamba ni kweli aliyeleta uabudu huu ni mwovu Ibilisi. Aliyekuwa wa kwanza kuabudu alikuwa ni Kaini. Sehemu zingine tutaweza kuona pia uabudu huo katika wafalme mbalimbali.
Jitukuze katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.